That tafuta kitu uko comfortable kufanya.
Yes, vile nilianza nilikuwa naangalia trends, naangalia what's happening na watu walikuwa wanasema kama wewe ni content creator in Kenya na hauko funny, hauendi mahali.
You must be funny. Eh.
And it's to some extent ni ukweli, kwa sababu kila mtu anafanya, anajaribu kutengeneza hiyo humor, na maybe ni changamoto za maisha vile ziko. But mimi mwenyewe nilikuwa najijua na nilikuwa nataka kushare kitu enye it's true to me, enye I can keep on doing it sustainably over a long period of time. Unajua, kwa hivyo sikuwa na copy mtu, sikuwa najaribu kukua kama mtu, nilikuwa tu nakuwa mimi. Na nilianza hata kupata hizo hate comments pale mtandaoni, pale TikTok, watu wanasema, "Oh, you are such a simp," kwa sababu nikiongelea mapenzi watu wanasema mwanaume anaongelea mapenzi in this soft way, huyu si mwanaume kamili. But ilikuwa true to me, na ndio maana hata I think even during that time niliweza kuovercome hizi challenges.
Okay.
Yeah.
Haya, sawa. So tumefanya fanya, ukafanya, ukaanza Maina Mind.
Nikaanza Maina Mind.
Then it started picking from there.
Yes. Yes.
Now, are we making money at this point, ama it was we were just creating content for fun?
So for the first half year, kwa sababu nilianza pale June 2020.
2020.
2020.
Hapo ni COVID sasa.
Hapo ni COVID time, yes. So niko pale nyumbani na chapa content, hata sikuwa nafikiria mambo ya pesa kwa sababu bado nilikuwa pale niko campus.
Uko campus mwenyewe, Eh.
At this time nimejoin pia certain media house, na nimeanza pia as an intern, nilikuwa nafanya paid internship.
Okay.
Kwa hivyo nilikuwa tu na hela zangu pale na nilikuwa na a career plan professionally. Kwa hivyo sikuwa expect anything from content creation. After that half year.
So shule, hapa tuko shule. Ulikuwa umeenda kusomea nini?
Yes. Nilikuwa nafanya pale Kenyatta University, nilikuwa nafanya communication and media, journalism.
Okay. So it's just this The same thing.
It's just around the same thing. Yes.
And who was paying for your fee?
Myself.
We mwenyewe unajilipia fee na zile kazi zako ulikuwa unafanya kule.
Yes, myself. Yeah. Yes, yes.
Ehe, tuendelee.
Kwa hivyo, yeah, kwa hivyo naweza kujimudu, niko sawa, niko na kamera yangu pale na ring light pale kwenye bedroom, na create to every night, every day nilikuwa na make sure kuna content inaenda hadi zikaanza sasa kuchapa millions of views pale TikTok na pale Instagram. Ndio nikaanza kupata with my team, with my friends who are now most of them are in my team. With my friends tukaanza kudiscuss tunaweza fanya kitu enye tunapeana watu live experience. At this time Abel Mutua alikuwa ameshaanza kufanya hizi ma live experience na alikuwa amefanya pale Kenya National Theatre, na alikuwa na kwa sababu ya mtandaoni, kwa sababu alikuwa ameona kazi yangu pia at this time zina hit, yani zinaenda tu kuenda. Alikuwa ameni reach out akaniambia, "Kazi safi unafanya, come to one of my shows," na akanipea ticket, "Just come to one of my shows and experience it." Na vile niliona hapo ndio nikasema hata mi nataka kufanya hivi.
Okay.
So the next year, 2021, May, tukafanya our first live show. Na hapa ndio sasa niligundua the business side of content, kwa sababu through this live shows, so nasemanga in content unaweza tengeneza pesa mara mbili ama more than two ways. Kuna the influencing, ile yenye unawork na brands, unauza products zao. Na mimi sijawahi jiconsider as an influencer as much kwa sababu siwezi uza, I'm not like a sales person. Na believingi nikitaka kujua mambo na nywele yangu nitaenda tu kwa kinyozi, siwezi sikiza mtu online ananiambia. But you can also earn through partnerships.
Okay.
Na hizi live shows zilileta that opportunity of partnerships. So first of all natengeneza pesa kutoka mafans wangu ambao wanalipa tikiti ya 1000 kukuja kukaa na kuniona.
Na kukuwatch.
So kuna hiyo avenue ya kutengeneza pesa na kuna brand partnerships. Kwa hivyo tulianza kuleta brands on board. So tukifanya live shows kuna vendorship, zile vendorships. So watu wanakuja, wanauza vitu zao.
Wanauza vitu.
Mimi siambii fans wangu wanunue, but au wako na access of funds.
Okay.
So nasemanga tu ukifanya kazi na brands, jiulize what value unawapea value gani. Mimi huambia brands na kupea access.
Okay.
Siwezi, naweza kosa kukupea value nikiuza mimi mwenyewe, but nitakupea access, fanya utakachotaka na the funds. Kwa hivyo so the live shows was one of them. Alafu tukaanza kutengeneza merchandise enye watu, 'cause these are poetic, watu wanataka kitu sentimental, watu wako ma feelings nini nini. So partnerships, live shows na merchandise.
Okay.
Yeah.
Haya, sawa. So utanijibu tukirudi kwa sababu nataka tena watu wafungue box. Lakini kwa mtu ambaye pengine yeye anasema kwamba mimi sijakuwa reached out na mtu kama Abel Mutua, I don't have access to these big big people, I'm just here, I don't even have the slightest idea ya ku reach out kwa hizi brands, huyo mtu unaweza kumwambia nini kama sasa hivi anatusikiza? Lakini shikilia popo, utatujibu.
Awesome.